Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Tuko katika kuelezea khushu'i na tumesema njia bora ya khushu'i ni ukifanya uifanye kwa siri. Na ajabu kuwa khushu'i ni min a'mali alqalb, khushu' ni katika matendo ya moyo. Moyo uko ndani, hakuna uonao. Kwa nini jambo la ndani wewe ulilazimishe ulioneshe? Jambo lenyewe halikuwekewa kiungo cha nje, imewekewa kiungo cha ndani kusudi, lakini shetani hakubali. Waache watu wajue bwana kwamba wewe ukiswali bwana waswali sawa sawa, wewe bwana ndio wale wacha Mungu kisawa sawa bwana, waoneshe namna gani unaswali. Masahaba walikihusiana kama ilivyopokewa kutoka na sahaba mtukufu Hudhaifa radhiallahu anhu, alikiwaambia wenzake, iyakum wa khushu'un nifaq, itahadharisheni na khushu'i ya wanafiki. Maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuelezea kuhusu moja katika sifa za wanafiki, alituambia wala yatuna salata illa wahum kusala, lengo na madhumuni yurauna nas, hawaji msikitini, hawaendi sehemu ya kuswaliwa. Maana mnafiki haswali nyumbani, mnafiki haswali nyumbani, na ndio hatari. Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia la taj'alu buyutakum maqabira, musifanye nyumba zenu ni makaburi. Yatakiwa baadhi ya swala za sunna uziswali nyumbani, bali ni bora zaidi. Swala ya sunna kila ukiswali nyumbani thawabu huzidi kuliko ukiswali msikitini. Sasa akatuambia musifanye nyumba zenu ni makaburi. Wakamuuliza ni vipi kufanya makaburi? Asema kaburini hakuna anayeswali, kwa sababu kaburi ndio nyumba yako, hutoswali tena wewe. Na lao wale waliokuwa makaburini, wallah, wataulizwa muna kitu gani mwatamani? Atasema tutamani sijida moja tu. Ajabu waliokuwa hai bado waona uvivu kumsujudia Mola wako, lakini iko siku utaijua faida ya hii ni sijida. Kwa hiyo wanafiki hawaswali nyumbani. Ukijiona wewe uswali nyumbani, jiogopee nafsi yako. Lazima uwe na swala kama za dhuha, swali nyumbani, swala ya hata witri ukiweza usiswali msikitini, kaiswalie nyumbani. Hata baadia ya isha ukiweza kaswalie nyumbani, ni bora bora. Zile swala ambazo kwamba wewe utakuwa ndani ya nyumba na ni wakati wa swala za sunna, ziswalie ukiwa nyumbani, swala ya dhuha. Ukiwa dukani swali dukani, pia duka lako silifanye makaburi. Ukiwa ofisini swali ofisini. Tatizo wengine ukwambia sisi kule kazini hata nafasi ya kuswali hatupewi. Yaani yeye alisoma ile agreement ya swala ya kazi, hakuona kifungu cha kwenda kuabudu. Baadaye kwambia ustadh, sasa vipi kazini kwetu sisi hatupewi ruhusa ya kuswali adhuhuri mpaka tutoka hapo alasiri, hakuna nafasi. Ukimuuliza ukitaka kwenda choni, wapewa, si dharura. Yani choo dharura kushinda swala. Subhanallah. Lakini wale walioandika kazi walijua kwamba wewe huna hamu ya ibada. Ingekuwa una hamu ya ibada kwenye zile sharti zao tu ungeuliza, mbona hapa hakuna kitengo cha kuswali? Sisi Waislamu lazima tupate nafasi ya kuswali. Ambia hakuna, kuna kubreak, lakini hakuna kuswali. Kubreak ni muhimu, upate uchangamke kidogo, umekaa utembee kidogo, lakini time ya swala hakuna, si muhimu. Na wewe ukajua kwamba si muhimu, ati baadaye sasa umtafuta shekhe akuhalalishie upate usiswali ya dhuhuri mpaka alasiri, na Mungu akwambia inna salata kanat ala almu'minina kitaban mauquta. Kila swala imewekewa wakati wake maalumu, usiswali utakavyo wewe, swali atakavyo yeye.
Na yeye ana hikma yake kwa nini kupanga time kama hizi. Kuna siri kubwa. Ilikuwa yaweza muhimu kuswaliwa swala tano, swali wakati wowote, lakini la, ni kwamba we mwanadamu una muda maalum, hufai kukaa bila kuzungumza na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wanafiki hawaswali majumbani, na wakija msikitini wala yatuna nasa wala la yatuna salata illa wahum kusala, wakija lengo lao yurauna nas, ni kuonesha watu. Swala si kumuonesha mtu, si kitu cha mafkhara, bali ibada yoyote haitakiwi umuoneshe mtu. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutaka wewe ufanye kwa ajili yake yeye tu, kuonekana ni juu yake yeye, itaonekana ukifanya kwa ajili yake yeye itaonekana. Tuambia waqul i'malu, nyi fanyeni kwa ajili yangu mimi, mukifanya kwa ajili yangu mimi, fasayara Allah amalakum wa rasuluhu, fasayara Allah amalakum wa rasuluhu, nyi mukifanya Mwenyezi Mungu ataiona lile mlolifanya, hata kama watu hawajui, Mungu ataliona. Si tu na mtume walmuminuna, si tu hata waumini watajua. Na utakuja ujiulize ulize, mimi sikumwaga mtu kwamba naenda hija, sikumwaga mtu kwenda umra, nani aliyotoa habari hii? Kwa sababu ulomwendea amewajulisha. Mimi sikumwaga mtu kama ndio, sikumwambia mtu kwamba nilotoa sadaka mimi, sikumwambia mtu kama nilomlipia ule mgonjwa ni mimi, sikumwambia mtu kama nilojenga msikiti mimi, sikumwambia mtu kama nilomsaidia ule maskini mimi, sikumwambia mtu kama nilomsomesha fulani ni mimi. Nani amewaambia? Allah. Na muuminiuna wameijua kwa kupitia Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana siri ameweka katika vifua vya watu wale wema, hujua anayefanya mema ni yupi. Wenyewe kwambia hamjui mwivi ila mwivi na hamjui wali ila wali. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu ametupa ahadi, fasayara Allah, Mungu ataiona ile amali ukiifanya kwa ajili yake. Kwa hiyo iyakum wa khushu'in nifaq, tahadharini sana na khushu'i ya wanafiki. Wakamuuliza, wama khushu'un nifaq, khushu'i ya wanafiki ni ipi? Akawaambia, antara aljasada khashi'an walqalbu laysa bikhashi'in, uone mwili umenyenyekea umevundika vundika, lakini moyo uko mbali. Lengo ni moyo wako uvundike, lengo ni moyo wako uwe hadhir, lengo moyo wako uwe umehudhuria ile sehemu ambayo kwamba wewe katika lile jambo ambalo kwamba wewe walifanya, sio moyo, sio mwili wako la, ila kama tulivyozungumza, ni hakika ikiwa moyo utakuwa hadhir na viungo lazima vitaitika. Na kuna bwana mmoja aliwahi kumuona mtu akiswali ameinamisha, manake kuna wengine wakiswali huinama kalhanaya, kama uta ule, ukamwona mtu amepinda, kwanza ni makosa, unataka ukisimama usimame namna hii, ni kichwa tu huinama, sio maungo huinama, kichwa tu huinama. Sasa kama ukamwona mtu amejivunja vunja namna hii amesimama, ukamwona kama aliopigwa na baridi, akamwambia hey, laisa alkhushu'u fi huna, khushu'i haiko kwenye mabega, innama alkhushu'u fi huna, khushu'i iko hapa. Inamisha moyo wako, usiinamishe mabega yako. Mtu ameinamisha mabega na moyo uko juu, na moyo ukiwa na khushu'i ndo huonda ladha ya ibada. Na moja katika alama ya kuwa wewe una khushu'i ni kuwa moyo wako umesujudu, na moyo ukisujudu hauinuki, uinukao ni kiungo tu, lakini moyo hauinuki. Utamwona saa zote yeye aishi maisha ya mtu aliosujudu mbele ya Mola wake, na maana hawi na kibri, hajigambi, hajibagui, hajioni, sababu yeye ni abdan dhalilan amama rabbihi, ni mja mdhalilifu mbele ya Mola wake. Khalas, moyo wake ushasujudu na hauinuki tena. Lakini ukiwa wewe khalas husujudu viungo, moyo uko pale pale umesimama, ndipo pale unapojiona wewe ni tofauti na wengine, wewe ni bora kushinda wengine, wewe una hili kushinda wengine. La, haitakiwi namna hiyo. Kwa hiyo tujitahidi tusifanye khushu'i ya wanafiki, kuwa na khushu'i ya viungo. Tunataka tuwe na khushu'i ya nyoyo zetu.
Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam wa aqimis salah.